Ama kuna serikali ingine ambaye sisi hatujui? Tunastahili kuambiwa sisi tuko wapi. Sisi tuko Marsabit, sisi ni wazaliwa wa hapa, hatutatoka hapa. Hata wakitumia nguvu gani, sisi tutakuwa hapa, hata tutakufia hapa, hatuwezi toka. Wametangaza vita na vita itaendelea, kwa sababu mtu hawezi tolewa kwake nyumbani na bado anafuatwa mpaka afe. Lazima mtu ajikinge, na tuko tayari kujikinga. Sasa imefika wakati wa kusema lazima tujikinge, na tuko tayari kujikinga, hatuwezi ogopa. Tuko tayari. Tumetosheka, watu wamekufa na hakuna mtu anasema hata pole. Canon Naomi mwenyewe alisema, nominated senator, anasema Gabra, wenzetu Gabra ndio wametumaliza. Kwani yeye kama yeye ni mtu wa kanisa, Gabra wangapi wako kwa kanisa yake? Wale sio watu, wale sio binadamu? Lazima mtu ajue sisi tuko hapa kama mandugu, hatutaki kukosa hata maisha moja. Wacha yetu, hata ya wengine. Kila mtu ana haki ya kuishi, lakini hatuwezi tumiwa nguvu, tunatolewa, tunauawa, alafu tunaambiwa tusiongee, tusifanye kitu. Hiyo ni kusema nini? Lazima tutajikinga, tutakuwa tayari, tutajipanga, na wajue wametangaza, kwa sababu hawa wametuonyesha ya kwamba hawa sio viongozi ya kila mtu, ni viongozi ya jamii fulani. Kama jamii yetu sio watu wa hapa, serikali ndiyo itatuambia. Kama sisi sio watu wa Marsabit, tutaambiwa na watu wa serikali, lakini sio viongozi ambaye wanastahili kuwa viongozi ya kila mtu anatubagua. Hatukubali kubaguliwa, hatutakubali. Ya mwisho.